Suala la maswala ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu halifai kuweza kuingizwa maswala ya kisiasa, ndiyo kauli yake Rais William Ruto akizungumza hii leo wakati ambapo ameongoza Wakenya kuweza kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kiongozi wa taifa ameendelea kuweza kutetea mpango wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambapo Rais William Ruto ameweka wazi kwamba lazima mpango huu uweze kupitishwa, na akisema kwamba lazima Wakenya waweze kukubali kuweza kulipa ushuru wa asilimia 3 ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kulingana na kiongozi wa taifa amesema kwamba si lazima wale ambao wabunge wa Azimio la Umoja waweze kupinga mswada huo, kwani wanafaa waweze kujali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Kulingana na Rais William Ruto ambaye tuliweza kushuhudia akizungumza siku ya jana, akiweka wazi kwamba anangoja kusubiri wale wabunge ambao wataweza kupinga mswada wa mwaka 2023 mwaka 2024, akisema kwamba mswada huo unalenga kuweza kuwapatia vijana ajira na pia unalenga kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi kwenye mitaa ya mabanda wanapata makazi mazuri ili wasiweze kuteseka. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Rais William Ruto akisema kwamba swala la nyumba za bei nafuu halifai kuweza kujadiliwa kama kuingizwa kwa masuala ya siasa, akisema kwamba wale ambao wanapinga mswada huo hawajali maslahi ya mwananchi wa kawaida.